Bana, Rose Ndauka ndio ametufanya tukutane hapa siku ya leo na amezindua wimbo wake na ameingia rasmi kwenye muziki. Imenishangaza kidogo kuniambia anafanya hip hop. Tufahamu mengi kupitia yeye mwenyewe. Mambo, uko poa?
Safi, niko poa sana.
Haujali wala nini?
Sijali yani.
Nyimbo ya kwanza kutoka kwako na imekuwa ni, nafikiri hata mashabiki zako wa filamu washangaza kidogo, kwa nini umeamua kuingia kwenye muziki?
Ni kweli. Nimeamua kuingia kwenye mziki kwa sababu napenda entertainment kwa ujumla, napenda mziki, kwa hiyo na naweza kufanya. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye wakati naweza kufanya. Yes.
Kwa sauti yako mtu akikusikiza mara ya kwanza anaweza kusema huyu anaweza kaa anaimba nyimbo za kubembeleza, lakini umechagua hip hop. Kwa nini muziki wa hip hop?
Nimechagua hip hop kwa sababu kwanza ukiangalia upande wa hip hop, wanaofanya hip hop ni wachache sana. Yaani wanahesabika. Nikaona kwa nini na mimi nisiingie huku ili tuendelee kujaza, kuziba pengo la wasanii wa hip hop kwenye upande wa wanawake. Lakini nimechagua hip hop kwa sababu naweza kufanya hip hop. Na ndio maana nimechagua kufanya hii kitu ninachokiweza.
Kwa hiyo una nini cha kumwambia Rosa Ree Chemical huko walipo, kwa sababu ndio wasanii wa hip hop ambao tunawafahamu sasa hivi kibongo bongo?
Na kitu ambacho nataka nimwambie Rosa Ree ni kwamba anipokee. Nimekuja na nimegonga hodi. Mimi na Rosa Ree tunaongea sana. Kwa hiyo nimegonga hodi na anipokee, anifungulie niweze kupata kiti nikae kwa kutulia, niendelee kufanya ngoma nzuri zaidi.
Kumekuwa kuna majina tofauti tofauti ambayo wasanii wamekuwa wakifahamika nayo hasa wanapoingia kwenye sanaa. Tumekuja kwenye filamu kama Rose Ndauka, utabadilisha jina kwenye muziki na utafahamika kama nani pia?
Ukipenda niite Rose. Yeah. Yeah.
Kwa nini okay, kwa nini umeamua kuchezea umo umo?
Yani sitaki kutoka kwenye Rose kwa sababu mimi ndo mimi. Kwa hiyo niite tu Rose nitakuitikia.
Wimbo wa hip hop wa Rosa Ree unafahamika kama Sijali. Mimi ningependa kufahamu kwa nini umeamua kupita kwenye engo ya hujali? Kwa nini umeamua kutoka na Sijali?
Nimeamua kutoka na Sijali kwa sababu ukisikiliza vizuri huu wimbo ni inspiration song. Unamuinspire mtu aendelee kupambana. Changamoto ni nyingi, tunapambana vijana, tunakutana na shida nyingi, lakini ukizijali zitakurudisha nyuma. Usijali, wewe pambana.
Wapo ambao wanauliza Rose Ndauka Rose ameandika peke yake huu wimbo au kuna mtu amemwandikia?
Nimeandikiwa na kaka anaitwa Alikili. Yes, ndo ambaye aliniandikia, lakini vile vile tumeongezea nyama na producer anaitwa Swabri Fanshawe, ni msanii ambaye nimefanya naye, naye ameongezea nyama kwenye huo wimbo. Kwa hiyo ni wimbo ambao kiukweli kila mtu ameushambulia. Yeah.
Unatoa nafasi kwa waandishi pia, na room ipo kwa wao kukuandikia nyimbo kama ambavyo amefanya Alikili.
Afanye vizuri, aandike vizuri. Yeah, sina shida juu ya hili.
Tumeona umeanza na wimbo, hujafikiria kuhusiana na collab zozote, mawazo ya mbele baada ya ngoma yako ya Sijali, na umemfikiria nani pia kwenye tasnia wasanii wa kiume na wa kike?
Kwa wasanii wa kike natamani sana kufanya collab na Rosa Ree, natamani kufanya collab na Shilole, natamani kufanya collab na Nikki wa Pili, natamani kufanya collab na Jiwa. Yani wengi, yani wengi wanaonifurahisha. Yes.
Okay, sawa. Tumekufahamu pia kwenye biashara, mbali na wewe kuigiza kwenye filamu. Watu wangependa kufahamu biashara yako imefikia wapi?
Okay, naendelea vizuri. I thanks God kwamba biashara inaendelea vizuri na niko na vijana wengine 12 ambao nimewaajiri. Tunaendelea kupambana. Kwa kikubwa tunaomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kushusha baraka, tuendelee kupambana.
Sawa, huko kwenye filamu pia ningependa tuzungumze kidogo hiki ambacho kilitokea juzi baina ya Shamsa Ford, Aunty Ezekiel pamoja na Wolper kutukanana, na nyinyi ni kioo cha jamii ambao mmekuwa mkifuatilia kwa muda mrefu. Neno lako kama dada, naamini pia umeshawahi kufanya nao kazi, kama hujafanya nao kazi, una nini cha kuambia kwa hichi ambacho kilitokea siku za hivi karibuni mtandaoni, kutukanana na matusi na nini, nao ni kioo cha jamii?
Kutukanana sio kitu kizuri, hakijawahi kabisa kuwa kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani sisi kama wasanii tutumie hekima na busara kuongea, kuwasiliana hata kama kuna tatizo. Yeah.
Na kushawahi kutokea tatizo labda na msanii mwenzako likakupelekea pia ukafanya hivi, na ilikuwa ni nani?
Hapana, yani mimi kwanza nikiona kuna tatizo tu naondoka hiyo eneo ili tatizo lisitokee.
Sawa. Watu wamekuwa wakikimbilia kwenye tamthilia kwa kiasi kikubwa sana. Bongo Movie kama inaonekana kuna sua sua. Nini kifanyike hasa irudi kwenye hadhi na heshima yake?
Tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano. Bongo Movie isharudi. Yes, ndio maana unaona tasnia ya filamu watu wengi wamehamia kwenye tamthilia. Yani hiyo inamaanisha kwamba tumesharudi kwenye sehemu husika. Lakini vile vile tusiache kufanya movie. Mimi tume launch movie mwezi wa 12 tarehe 29, ilikuwa inaitwa Nyara na ni movie nzuri Tanzania haijawahi kutokea. Kwa kama yes ya action. Kwa kama wewe ni Mtanzania na unapenda filamu na hujawahi kuangalia Nyara, hakikisha umeenda kuiangalia Nyara. Ipo Nilipe.
Mume wako nimemuona hapa pia, ana play part gani kwenye muziki wako? Maana najua mnaishi kwenye maisha yenu ya kila siku, ana play part gani kwenye muziki wako sasa hivi?
Mume wangu ni support yangu kubwa sana ya kwa kila ninachokifanya, sio mziki tu. Amekuja kwa sababu kwanza anapenda mziki na yeye na anapenda ninachokifanya. Amekuwa akisikiliza hii ngoma tokea tulivyopewa mpaka leo, anasema hiyo ndo ngoma yake especially kwa wiki hii. Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya kunisupport na amekuwa akinisupport siku zote. Kwa thanks God kwa ajili ya mume wangu, na namuombea Mungu aendelee kumbariki, kumfungulia milango ya heri.
Kuna msanii pia nimemuona hapa, Medi, unashirikiana naye vipi?
Huyo ni rafiki yangu, ni partner wangu na ni msanii wa mume wangu. Kwa hiyo kama Meda, very soon atatoa ngoma yake ambaye amenishirikisha. Nimemchana sana huyo.
Sawa, sema lolote kuhusiana na wewe kuwapo kwenye tasnia mpya sasa hivi, unafanya hip hop, ongea na mashabiki zako kupitia SamMisago TV.
Okay, sawa. Hey guys, wale wote wapenda hip hop, wapenda mziki mzuri, na waomba mnipokee. Mimi Rose nimekuja kwenu kwa ajili ya kufanya mziki na napenda kufanya mziki mzuri. Pale nitakapokuwa nimekosea ni kawaida ya binadamu, lakini tegemea ninatoa ngoma nyingi. Yaani tegemea kupata chuma juu ya chuma juu ya chuma.
YouTube channel yako?
Rose Ndauka.
Poleni sana kwa kuweza kuwachelewesha kwa sababu tulisema tutaanza rasmi saa 3 kamili, lakini kwa bahati mbaya nadhani mnafahamu changamoto ya mvua Dar es Salaam, na mvua ikinyesha Dar es Salaam foleni zinakuwa nyingi kiasi. So tumewakaribisha hapa leo kwa ajili ya kuweza kutoa tamko rasmi kwamba dada yetu mpenzi, rafiki yetu dada Rose Ndauka amehamia upande wa pili. Actually ni kama kwenye nyumba, ametoka chumba kimoja kaingia chumba kingine, kwa sababu yuko kwenye ni tasnia moja, yani ni entertainment tunasema burudani. Kwa hiyo amehama kwenye movie kuja kwenye Bongo Flava. Si kuhama kwa maana ya kwamba kuondoka moja kwa moja, kaja kuonyesha upande wake wa pili nini anaweza kukifanya. So tumpe muda, I mean tumpe nafasi aweze kuelezea Watanzania kile ambacho ameweza kukipresent kwa siku ya leo. Karibu.
Asante. Habari za asubuhi. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipatia hapa, na naamini pia na nyinyi mko wazima, kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kama alivyosema upande wangu wa kulia hapa kwamba tumekuja, tumewaita kwa ajili ya kutoa tamko, lakini vile vile nimeona tuitishe press conference kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu sana bila kufanya kitu chochote. Nimekaa kimya bila kutoa movie, nimekaa kimya kwenye tasnia yangu ambayo Watanzania wamekuwa wakinizoea. Kwa hiyo kwa sababu nimeamua kufanya na mziki pia, nikaona kabla sijatoa au kuja kwenu rasmi, tuitane kuweza kuhabarishana habari mbili tatu. Nawapenda mashabiki zangu, especially upande wa movie. Nawapenda sana, wamekuwa wakinisupport toka nimeanza kufanya filamu mwaka 2007, ndo movie yangu ya kwanza imetoka mpaka hapa nilipo. Nataka kuambia mashabiki zangu kwamba sijaondoka moja kwa moja kwenye movie. Nimefanya mziki kwa sababu napenda mziki na napenda mziki muda mrefu sana. Nimekuwa nikifanya chini chini kwa watu wangu wa karibu ambao wamenizunguka wanafahamu kama Rose anapenda mziki na kitu gani napenda. Napenda sana kurap, napenda kuchana, na namshukuru mume wangu amenipa confidence kwamba kama una kipaji cha kufanya, kwa nini usifanye?